Tukiangazia matukio ya wiki, tukigusia mada kuu kuu ambazo zimekuwa wiki hii, mada zile kubwa kubwa zote tunazijadili hapa na kuzitathmini. Je, zinamaanisha nini na kipi ambacho kitakuwa kinatarajiwa baadaye katika siku za usoni ama siku zinazokuja. Sasa hivi tumeona mjadala mzima kuhusiana na swala la ubinafsishaji wa vyuo vikuu na vile vile kuongezwa kwa karo zile ambazo zinalipwa katika vyuo vikuu. Je, ni njia sawa ambayo inafaa kufuatwa, Shadrack? Manake ni wewe ulikuwa unafaa kutoa kauli inayofuata baada ya hilo. Je, kwako wewe unaangaliaje? Nikuchukulie kama kijana kutoka Mathare ambaye umetoka katika umaskini. Je, vyuo vikuu vinapobinafsishwa na zile karo ama ada zinazolipwa pale pia zinapoongezwa, zinamaanisha nini kwa mtoto, tuseme mtoto maskini kutoka Mathare?
Unapobinafsisha shule ya umma inamaanisha unataka kufanya biashara katika shule ile, na jukumu haswa la serikali ni kusaidia wananchi wake waweze kujiinua kimaisha, kiuchumi, kimasomo, yani isaidie wananchi wake ili kupunguza ile umaskini. Kwa hivyo jambo hili la kutaka kubinafsisha mashule nadhani ni idea ingine mbaya sana, kwa sababu ni idea ambayo inataka serikali ifanye biashara na watu wake, na ikiamua kufanya biashara na watu wake, dakika ya mwisho tutakuwa na ile shida kubwa sana ya high literacy levels. Kwa sasa tumekuwa tukipigana sana ili watu waweze kupata masomo, wapate elimu. Kumekuwa na ile elimu ya bure ya shule za primary school. Kumekuwa na mshawishi, watu wanajaribu kushawishi serikali ili waongeze mpaka ile secondary school iwe ya bure. Mpaka sasa tumekuwa tukitaka hata university pia iwe ya bure. Lakini sasa hata ile HELB loan sasa wameanza pia kuinyoshea mkono. Wanataka kuchukua ile HELB loan ile ambayo imetusaidia sisi hapa tukaweza tukapata masomo ya katika chuo kikuu. Kwa hivyo kauli yangu ni kwamba sidhani ni jambo sawa watu hata
Kudhania.
kudhania hata ati tunaweza kubadilisha University of Nairobi iwe pengine private university ili watu fulani waweze kujifaidi ama kujitajirisha kupitia njia ile.
Of Nairobi. Lakini tukiangalia sasa hivi Mokaya, vyuo vingi vimeshindwa kuendeleza shughuli zake. Chuo kama cha Egerton tumeona kwamba iliondoa takriban kozi 5, iliweza kuzifutilia mbali ikisema kwamba haiwezi mudu tena kupeana mafunzo ya kozi hizo.
Ndipo nasema ndugu Yeli, wajua kuna changamoto ni kweli katika hizo vyuo zote za umma, lakini bado the solution is not to privatize them, is to go back, watu waende warudi kama serikali waone nini kilikuja kusababisha hiyo Egerton kukua katika hali hiyo, kwa sababu privatization ni mzuri na kweli ni kwamba huduma itakuwa bora, lakini mimi naongea kwa niaba ya yule umesema wa Mathare, yule mtu ametoka Nyamira huko Kisii kwetu, ni kwamba wakati tutapofanya hivyo ni kwamba ile gharama, ile fee ya kulipwa itaenda juu.
Naam.
So kile wafanye kama serikali, mimi ningemwomba rais leo nikimpata atengeneze chopo ile ya kuchunguza nini kiliendelea, atapomaliza ile chopo ikimpa ripoti ni kwamba aende angalie what can be done.
Jopo lipo, si jopo lipo linaangazia masuala hayo.
So actually we should be talking about government ambayo inataka kuchukua vyuo za kibinafsi so that ndio wananchi wa kawaida apate nini huduma, si sasa kwamba serikali inapeana vyuo zake kwa nini it should be the other way round, kwamba government should be looking for wanawezaje pata kama Mount Kenya wawasawishi ikuwe kwa serikali ndio tupate huduma bora, si sasa kuambia ile Mount Kenya inawezaje fanya ichukue University of Nairobi. Haifai. Ni ile waende waone chanzo ni nini. It may not be a one day thing. Hii ni kitu ambayo lazima itachukua muda.
Kama haitabinafsisha, je, iongeze karo?
Well, actually si kuongeza, kuna pesa kwa serikali yetu. Actually sasa tunaongea kuhusu masomo hata ya university kukua free kama inawezekana.
Lakini
You see, si hata mambo ya kuongeza karo. Tunaongea kuhusu jinsi serikali itafanya ile masomo ya bure iende mpaka katika tertiary level, katika vyuo vikuu. Ni kuweka tu mbinu za kurevive vile unaona wanafanya katika Mumias Sugar. Hii kitu si tofauti, kwa sababu tusipofanya as a matter of urgency, we will not have universities anymore.
Lakini unavyosema hivi sasa hivi bunge, kumradhi, sio bunge, ila baraza la mawaziri juzi Alhamis walipitisha kwamba waweze kuongeza mkopo hadi trilioni 17. Tunazidi kuchimba shimo ama tunatafuta mahali pa kushikilia kupanda juu, ikiwa tutaongeza kiwango ama ile ceiling wenyewe wanaita lile paa lililowekwa la mikopo? Shadrack.
Naam, wacha mwanzo, wacha nichangie kidogo kwa swala hilo kwanza la Egerton.
Naam.
Nadhani changamoto linalofika chuo kikuu cha Egerton ni jambo ambalo linafika nikidhani shule zote. Uhaba wa pesa upo kila mahali. Hata hapa sisi kama wananchi hapa pia pesa hamna, lakini cha muhimu ni kuangalia ni jinsi gani tutatumia ili kupunguza ile expenditure. Ile problem kubwa ama changamoto kubwa sana tulionayo Kenya ni ile recurrent expenditures, kulipa watu mishahara, watu wengi ambao wanafanya tu kazi moja. Kwa hivyo wakistreamline, wakijaribu kuangalia pale katika vitabu zao watajua ya kwamba wameajiri watu 100 na pengine watu 50 wametosha kufanya jambo lile. Nikikujia suala hili la mkopo, mimi kwa mtazamo wangu sidhani mkopo ni kitu kibaya. Mkopo ni kitu kizuri sana kwa sababu kuna mambo ambayo unastahili nguvu fulani ya dharura ili uweze kuyatekeleza, alafu ukishatekeleza jambo lile litakusaidia uweze kulipa mkopo huo na nyinyi kujiendeleza kimaisha. Lakini suala kubwa sana na nadhani ni suala nyeti ni kwamba pesa hizi tunazoziomba tunazifanyia jambo la maana, ama pesa hizi zinapewa mafisi ambao fisi wale wanachukua pesa zile, wanakula, wanajitajirisha, wanaendesha magari makubwa sana hapa Nairobi, wanajenga manyumba makubwa, alafu sisi tunabaki hapa tukiwa tunagharamikia, maisha yamekuwa maghali, tunajaribu kulipa ile loan kwa sababu ya watu ambao waliharibu zile pesa zile. Kwa hivyo dakika ya mwisho lazima tuangalie hii pesa imeombwa, is it being appropriated correctly? Inatumika kwa minajili ya malengo yaliyokopa pesa zile.
Malengo yaliyowekwa ama
Kwa hivyo kama si hivyo, kama dakika ya mwisho watu wanatumia njia mkato kupata zile pesa, hapo ndio shida inaingililia. Lakini mimi kwa kauli yangu sidhani kuna jambo lolote mbaya la kukopa. Mikopo imetusaidia na sisi hatungeweza kusoma bila mikopo, na tumeweza kulipa zile loan kama HELB loan tumeweza kulipa mpaka saa hii tunajaribu kugharamia ile pesa.
naam. Lakini Justus, hii serikali ikiingia ilisema mikopo ni mingi sana. Leo hii wamerudi wao wao tena, wanarudi katika njia zile zile ambazo walikuwa wanamkosoa aliyokuwa mtangulizi wao. Je, hapa wanasema tunywe maji na huku wanakunywa mvinyo?
Ndugu Yeri, katika siasa ukitaka kuwin zile roho za mpiga kura ama ile hisia ya mpiga kura, tunasema kwamba you tell people what they want to hear. So unawaambia kile ambacho ndio wanataka kusikia hiyo wakati, lakini the reality is different from what you say. Walioyasema ni kwamba vile wakili anasema, huwezi ukaendesha serikali, hata biashara. Leo mimi ni mwanabiashara pia, ndio biashara yako iendelee, lazima kuwe na mkopo. Ya muhimu ni hii mkopo inapokuja, what are the plans, nini wameweka katika in place kuhakikisha kwamba imetumika katika njia ya kwenda kuzalisha faida ya kulipa ule mkopo na kufanya bado ile kazi ambayo ndio ilifanya ikakopwa. So you cannot do without kukopa. Ni sawa walisema kwamba mikopo ni mingi, watakuja kupunguza mikopo, lakini siku hizi wanapokopa ni vile wamegundua kwamba lazima ukope. Na I think hawakusema kwa nia mbaya, ndugu Jeri, walisema tu ile ya kupata kura. Unajua ukitaka kuingia katika uongozi unaambia watu chochote, utakapoingia utawaambia sasa nimeona nikope kwa sababu fulani. We may not do without borrowing, but important ni kwamba ile tunayokopa ifanye kazi ambayo ndio inaweza fanya kupata faida ya kurejesha. Tusiwe tunakopa pesa inapotea ama inafanya ile biashara ambayo ikukuja, alafu mwananchi atoke pesa yake ya mfuko alipe, kwamba ile pesa tumekopa iwe inaweza jimudu kujilipa. That is what should happen.
Chama cha ODM kimesema kitaendelea na maandamano yake kikimpatia makataa ya siku zilikuwa 10 Rais
10 zinaisha sasa.
Zinaisha.
zinaisha, zikimpatia rais makataa kwamba aweze kuhakikisha anashughulikia masuala ya uchumi. Kama Mkenya wa kawaida, nikikutoa kwa uwakili, unadhani uchumi uko sawa?
Kumtoa kwa wakili ni ngumu kwa sababu sisi bado katika hii kazi yetu tuna deal bado na wananchi. Na
Ni kutoa kwa uwakili kwa maana hii, unapoenda kununua cabbage unanunua kwa shilingi ngapi? Maanake huendi kwanza kusema my lord.
Ya lordship.
Naam, cha kweli na cha uhakika, ndugu Yeri, ni kwamba gharama ya maisha imepanda. Mambo ukienda pale katika supermarket kununua kitu ama katika duka, I mean, ukiwa na 1000 kitambo ulikuwa unaenda pengine na Ile basket kubwa kidogo, tukaenda basket ndogo. Saa hii unabeba kila kitu kwa mkono.
Kwa elfu.
Hiyo kwa 1000 unabeba kila kitu kwa mkono, unabeba tu sukari, unabeba unga kidogo, unaziweka tu hapa makwapani, unaenda tu unalipa na unatoka unaenda. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kwamba gharama ya maisha yamepanda. Hata sisi tunapofanya kazi yetu ya uwakili, unapojaribu kuelezea client aweze kukulipa, aweze kulipa katika kazi ambayo amekupatia ama jukumu ambalo amekupatia uweze kukamtekelezea. Kidogo kumekuwa na kuna ile vuta ni kuvute sana. Client kidogo anaona ugumu wa kutoa pesa, ama anakuambia ndio pesa ndakulipa, lakini siwezi kulipa pesa hii kwa wakati huu, lakini naweza kulipa kidogo kidogo kwa siku mingi. Kwa hivyo hiyo ni ishara pia ya kwamba kinachokuuma wewe, mimi napoenda pengine sokoni kununua kitu ama kununua bidhaa fulani za kutumia, kinachoniuma kinauma bado Wakenya wengine wanapokuja kwangu mimi kuwahudumia, ninaona ya kwamba shida hii inakata cross, watu wanaumia. Kwa hivyo nadhani kuna ukizingatia makataa yaliyowekwa na chama cha ODM, ile wanasema msipopunguza gharama ya maisha basi tutaweza kugoma ama tutakuwa na zile maandamano. Ikumbukwe kuandamana ni haki ambayo katiba imetupatia, na haki ile inakuwa regulated na serikali, kwa sababu ukienda kugoma lazima upewe cheti kile, upewe license, upewe ruhusa, serikali ikuje ipeane polisi.
Kugoma na kuandamana ni vitu viwili tofauti.
Yes, no, ni mamoja tu, ni mamoja tu. Lakini kwa sababu unapogomea kitu fulani ama uamue pengine kuandamana, mnaandamana kwa sababu kuna kitu fulani kinawakera. Kwa hivyo ODM wanaposema, chama cha ODM wanaposema ya kwamba kutakuwa na mgomo ama kutakuwa na maandamano, juu wanataka hii mambo yote, mass action iko bado pale katikati. Kwa hivyo wakisema wanataka kuona ile maandamano, wataomba ruhusa kutoka kwa serikali, serikali wapee ile security. Kwa hivyo dakika ya mwisho kama serikali itaki kuwapatia, itabidi swali lile lipelekwe mahakamani, mahakama iweze kuamua kama maandamano hayo ama maandamano haya ambayo yanayopinga kitu fulani ni haki ama ni haramu.
Je, niache niulize swali.
Yes.
Najua unajibu lakini nataka nikuulize swali. Labda jibu lako litabadilika.
Yes.
Je, ni sawa tupewe ulinzi mpaka State House? Kwa sababu ni haki yetu, kwa sababu tunataka kuongea na rais.
Ni haki yetu yeli, lakini nikwambie kwamba jinsi mambo ilivyo katika ground, nasikianga ground, ni kwamba nashuku hata baba akiitana maandamano, ile njaa iko ni kwamba hata hakuna mtu ako na nguvu ya kuandamana.
Mambo ni tofauti kwenye ground.
Sidhani watakuja, lakini ikiwa watakuwa, unajua tukumbuke kwamba ODM ni opposition, ni upinzani, na kazi ya upinzani ni kucheck government vile inafanya kazi, na wako na haki tu ya kutumia mbinu zozote tu. Wanaweza enda makanisani kama wataruhusiwa, wanaweza enda barabarani, lakini ukweli ni kwamba gharama ya maisha imekuwa juu sana. Na saa zingine pia nimeona rais akikubali, jana nimeona amesema kwamba hata gesi karibuni itakuwa imeshuka, ile mtungi ya gesi mpaka shilingi 3,000 sijui 300, 500.
Una imani?
500.
Lakini nimekuambia pia ukumbuke katika siasa kusema tofauti na kufanya ni vizuri.
Una imani kutenda.
Yeah, tunaambianga watu kile watu wanataka kusikia, lakini mi naamini kwamba head of state akisema hivyo ni tutafu kuwa na imani na tungoje hiyo wakati. Lakini baba naye kwa upande wake, mimi siwezi mublame kwa kufanya, siwezi mlaumu kwa maana anafanya kazi yake, kazi yake ni ya upinzani. Lakini ndugu Yeli pia tunapofanya chochote katika jamii, jinsi tulivyosema hata katika ile mambo ya uamuzi ya jinsia na nini, ni kwamba ile action, vitendo ambazo tunafanya pia tuangalie kwamba sisiwe ni zile za kufanya nini, za kudhoofisha usalama wa mwananchi. So umeniuliza kwamba kama ni vizuri tupewe usalama mpaka State House.
Tunataka kumwona rais kwa niaba yao.
Tunataka kumuona rais na kwa niaba yao, na mimi nadhani hiyo kumuona rais, unaona hiyo saa zingine inaweza leta shida kidogo. Ni kwamba rais kama inawezekana, ndugu Yeli, hao watu wote ni viongozi wa Kenya na wote wanasema wanatakia Kenya mema, na Kenya ni sisi ambao ni wananchi. Kuliko tukae tuingie barabarani tuende tuandamane tufike huko kwa rais, na rais mwenyewe ameshajua kwamba tunataka kuandamana, tuende tumuone, labda sisi kama wananchi, si atafute tu mbinu kwamba ile tulikuwa tumwambie waketi mahali wamweleze tunataka hivi, na labda tuko na idea ya kufanya, ndio tusifanye nini, tusifike huko. Lakini ikifika ni mambo ya kuandamana tupewe ulinzi mpaka State House, hapo tunasema kwa mtaa ni tricky kidogo, ni tricky kidogo, lakini kama hiyo ndio itafanya ile gharama ya maisha ishuke kama, lakini na wale wanaoandamana, unajua kwa sasa njaa inapokuja hakuna mtu wa UDA, hakuna mtu wa ODM, njaa imetushika sisi wote, ni viongozi tu.
Na mbali na kufanya maandamano, pia ninaweza washauri wale watu wa ODM kwamba na Raila mwenyewe akiwa na wale viongozi wake, pia kuna njia mingi wanaweza tumia katika bunge, waende wasisitize kwamba wa force ama wasukume ile government kubadilisha mambo kadhaa. Tutumie njia zile ambazo they are less harmful and less haziwezi leta madhara mingi katika wananchi.
No.
Kwa maana yeli hata sasa ukiita wananchi waandamane, hata watafika State House kweli? Watu wako na njaa.
Ungehisi vipi kama rais aliondoka Uhuru Kenyatta amekuweka katika bodi na saizi Rais William Ruto amekuondoa?
Labda kukiwa na sababu. Unajua pia shida ile tuko nayo Kenya, ndugu Yeli, ni kwamba hata hizi bodi tukiwekwa hatuweki kwa sababu labda tuko na ile experience ama tunafaa kukua. Sana sana unfortunate part ni kwamba tunaweka kwa sababu ya mambo ya loyalty, kwa sababu ya mambo ya kujuana, kwa sababu leo hivi nikipata kama Rais Kenyatta alinipea kazi fulani na kweli nimefanya kazi ambayo inafaa, na yule rais mwingine kama Mheshimiwa Ruto akija ni aniweke tu arevoke, atarevoke kwamba sijaweza ama ni mimi si mtu wake.
Arevoke.
Hiyo ndio shida ile tuko nayo.
Nataka wakili amalizie na hilo. Tumeona katika mi acha niseme, yani wengi wamekuwa waking'olewa katika viti vyao, wengine wamepewa mwaka mmoja hawajamaliza tamu yao ama kipindi chao cha miaka 3 hakijaisha. Ni jambo ambalo linafanyika sana sasa hivi kila wikendi, hata wikendi hii labda utaona nyingine imetoka.
Naam, ndugu Yeri, katiba yetu katika kipengele cha 47 kinapendekeza ya kwamba kila mtu ana haki ya kile ambacho kinaitwa fair administrative action, ya kwamba jambo lolote ambalo mtu anaenda kulifanya litakalo kuudhi ama kukuumiza, lazima upewe notisi, lazima upewe ule utaratibu fulani ili uweze ukaondolewa. Hata hapa kazi tumepewa na the Standard Media Group, wakitaka kutuvuta hapa kazi, lazima watupatie ile taratibu fulani ili tuweze kuvutwa. Pasina hiyo basi utaweza kuenda kotini uweze ukachukulia kampuni hii hatua. Kwa hivyo mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia kila siku, unapata gazette notice ina revoke appointment ya mtu mwingine, inaweka mtu mwingine. Kwa kweli alivyosema hapa Mheshimiwa Justus ya kwamba ni ukweli, hii ni rewarding loyalty. Watu ambao pengine walikuwa kwenye mitaro na Rais William Ruto au ndio sasa wanapata kuvuna kwa kupata zile appointment.
Yote tu
Lakini cha ukweli ni kwamba jambo ambalo rais anafanya kufurahisha watu ambao walimsaidia wakati alikuwa anapigania kiti hiki ni jambo ambalo litakuja kutuumiza sisi kama Wakenya, kwa sababu watu ambao wameumizwa na mwelekeo ule wa rais, watu ambao wameng'atuliwa ama wameondolewa katika nafasi zile, wataenda ama wengi wao wamekuwa wakikimbia mahakamani katika the employment division, wakishtaki serikali wakidai fidia ama compensation kwa kung'atuliwa kazini. Number one, wakati ambapo contract zao hazijafika mwisho. Number two, pasina kufuata zile sheria. Kwa hivyo dakika ya mwisho tunapolalamikia hapa the cost of living, dakika ya mwisho watu wale the treasury italazimishwa iweze kulipa watu wale fidia, na dakika ya mwisho tuendelea bado kuumia. Kwa hivyo ni vizuri sana hata rais, na mimi namrai na mbembeleza, hata anapojaribu pengine kutafutia watu wake nafasi za uongozi ama nafasi za kukula pia wao, ni muhimu sana aweze kuzingatia sheria ili dakika ya mwisho sisi wa Kenya, kwa sababu sisi ndio tutalipa zile gharama, tusiweze kuumia sana. Dakika ya mwisho, na mimi naomba mahakama iwe jasiri. Dakika ya mwisho kama mtu ameng'atuliwa pale katika ofisi yake pasina kufuata sheria, yule ambaye amefanya jambo lile aweze kutozwa fidia ile kutoka kwa mfuko wake, ile surcharging ifanywe kutoka kwa mshahara wake, bali si katika ile mfuko wa wananchi.
Hata unajua hilo haliwezekani.
ngumu tu, ngumu sana.
Kwa kauli yako ya mwisho kwa dakika moja peke yake, tumezungumza mengi, kauli yako ya mwisho ni ipi kuhusiana na masuala yote ambayo tumezungumza?
Ningesema ndugu Yeli, Kenya ni nchi ambayo tunaipenda. Kura ilipigwa, kuna serikali, si eti Kenya haina serikali. Tuna rais, tuna cabinet na vitengo vyote vinafanya kazi. Ninawarai kwamba hata Rais Mheshimiwa Ruto na wale opposition, tunapofanya chochote ni kwamba tuweke Kenya mbele, tusiangalie kwanza matakwa yetu, tusiangalie tumbo yetu, tusiangalie marafiki zetu, tuweke kwanza Kenya mbele. Maana wale watu wa upinzani, mkiweka Kenya mbele, serikali tukiweka Kenya mbele, ni kwamba wakufaidi awe ni mwananchi wa kawaida katika yeyote tu tunalofanya, ikuwe ni appointment, ikuwe ni kurevoke, ikuwe ni maandamano, ikuwe ni anything that we are going to do, ni kwamba tuangalie yale ambayo ndio yanaweza mfaidi Mwananchi wa kawaida ambayo ndio mimi kama mwanasiasa mdogo ninamtetea, na asua vijana. Tuangalie kwamba ni jambo ambalo linaweza saidia vijana. Tukitumia vijana tuwatumie kwa njia ambayo inayofaa, so kwamba tufaidike, Mkenya wa kawaida afaidike. So tuweke Kenya mbele na Kenya itakuwa sawa.
Asante sana. Huyo ni mtaalam wa masuala ya siasa, vile vile ni mtaalam wa masuala ya elimu Justus Mokaya Ronald, na vile vile tumekuwa naye wakili Shadrack Wamboi, wakili wa mahakama kuu hapa jijini Nairobi, vile vile katika taifa zima hili, maana siku hizi namwona Mandera, Garissa, Nyamira, lakini ndio kuendeleza kazi za wanasheria hizo. Nimpe hongera kwa ushindi wake wa juzi katika mahakama ya kule Nyamira, katika ushindi ule wa kesi ile iliyokuwa ikimkabili mbunge wa eneo lile ni Mogaka, West Mugirango Mogaka. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jarida Ijumaa hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema. Ijumaa karimu.